Liwale oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wenu Jembe Kuchauka oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jembe lenu Mlinga oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye! Waheshimiwa wananchi, sasa nielezee, maana juzi nilikuwa hapa, nilikuja hapa nikiwa na timu ya watumishi wenzangu kutoka Wizara ya Ujenzi, lakini vile vile upande wa TAMISEMI nilikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Deo Ndejembi. Tukawaletea salamu za Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba Mheshimiwa Rais anafahamu wilaya ya Liwale kwa mvua kubwa ambazo zimenyesha zimeharibu barabara na madaraja na kuwafanya msiwe na mawasiliano na maeneo mengine ya mkoa wa Lindi. Barabara ya Nangurukuru kuja hapa Liwale, eneo la Mlowoka na maeneo mengine ilikatika kabisa, kukawa hamna mawasiliano, magari hayaingii wala kutoka hapa Liwale. Lakini vile vile hapa Liwale kwenda Nachingwea hivyo hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatupa usafiri wa haraka tufike hapa Liwale na kutafuta suluhu ya hizi changamoto. Na mimi nikawaahidi wana Liwale kwamba tuko tayari kumwangusha mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukaja na timu ya wataalamu tukapiga kambi pale Mlowoka, lakini wako wataalamu wako Kibutuka kuelekea Nachingwea, eneo la Nangano, wanaendelea na kazi. Jambo ambalo nimekuja hapa kuwaletea mrejesho, ndugu wananchi, tayari barabara ya kutoka Nangurukuru kuja hapa Liwale tumeshaifungua, mawasiliano yanaendelea kama kawaida. Liwale oye! Liwale oye! Na mimi juzi niliwaambia mimi siko tayari kumwangusha Mheshimiwa Rais. Maana nilikuja hapa nikakuta meneja wa TANROADS wa mkoa ni kama hajitambui vile. Nikamwambia wewe narudi na wewe Dodoma, nikaacha wale ambao wanajitambua. Nimeenda pale nikakuta kazi imefanyika vizuri. Sasa hivi mabasi, malori kutoka Nangurukuru yanaweza yakaja mpaka hapa Liwale. Lakini vile vile nimewaelekeza wasaidizi wangu, barabara ile hapa najua Liwale mabasi ya kutoka Dar es Salaam yalikuwa yakija Liwale yanafika kwenye saa 9 saa 10 hivi kama yamechelewa, si ndio? Sasa maelekezo ambayo nimeyaacha na nitayasimamia, nataka ile barabara sasa hivi tumeweka wakandarasi watatu kuanzia Nangurukuru kuja Mlowoka kuna wakandarasi wawili, tumewapa kipande kipande ili waitengeneze kwa haraka. Kuanzia Mlowoka kuja hapa Liwale kuna mkandarasi mwingine. Ile barabara nataka itengenezwe irudi kwenye hali yake. Kipindi kile mnapanda mabasi Dar es Salaam mnafika hapa saa 9 saa 10, tunarudi kwenye huo utaratibu. Kama hiyo haitoshi, kwanza barabara hii tutailetea bajeti maalum, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanaliwale barabara hii ndio mnaitegemea sana kiuchumi. Bidhaa nyingi kutoka Dar es Salaam na huduma mbalimbali zinakuwa ni za bei nafuu kule. Kwa hiyo kwa vile huko ndio uelekeo wa Dar es Salaam, barabara hii ikitengenezwa na kupitika vizuri, huduma zinakuwa bora na bei nafuu hapa Liwale. Kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kufungua barabara hii, amenielekeza nikafungue kwenye pochi lake barabara hii niiletee bajeti maalum itengenezwe vizuri. Rais Samia oye! Lakini vile vile Mheshimiwa Rais amenielekeza kipande cha kuanzia hapa Liwale kuelekea Nangurukuru, turudi tukajipange kwenye bajeti ambayo tunaenda bungeni, tuanze na kilomita 10 za lami kutoka Liwale kuelekea Nangurukuru. Kwa hiyo ndugu zangu, barabara hii ya Liwale Nachingwea tunafanya tathmini, lakini marubaini wake ni mpango wetu wa kujenga kiwango cha lami kuanzia Masasi Nachingwea Liwale.
Ile ndiyo itakuwa mwarobaini wa ile barabara. Lakini vile vile habari iliyo njema kule Ruangwa, eneo la Lukuledi na Nganga, na penyewe mawasiliano yalikuwa yamekatika. Nilipita juzi nikatoa maelekezo na sasa hivi pale panapitika vizuri bila shida. Kwa kufungua na Nganga na Ruangwa, pia tumefungua Ruangwa kwenda Nachingwea, na Wanachingwea sasa tunapambana ili kuhakikisha tunawapa mawasiliano na nyinyi kuja hapa Liwale. Mama Samia oye! Nini mfanye wanaliwale? Muendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nini mfanye wanaliwale? Muendelee kumwamini na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais ambaye mkiwa kwenye shida yuko pamoja na ninyi, mkifurahia anafurahia na nyinyi, mkiwa kwenye changamoto anawakwamua kama hivi alivyowatendea. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nisiondoke bila kuwapa mrejesho wa kile ambacho Mheshimiwa Rais aliagiza tufanye, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu tumekifanya. Kwa hiyo sasa hivi uwe mfanyabiashara mdogo uwe mkubwa, kama ulikuwa na watu Dar es Salaam unawapigia wakuletee bidhaa, sasa unaweza ukawapigia kwamba barabara Nangurukuru Liwale mawasiliano yapo, agiza bidhaa, agiza huduma yoyote itaweza kuja. Vyakula vilikuwa vimeanza kupanda bei kwa sababu bidhaa zilikuwa haziingii. Kwa sababu barabara imerudi, vyakula vitashuka bei kurudi kwenye ile hali kabla barabara haijajifunga. Mafuta yalikuwa yameanza kukosekana na kuuzwa kwa gharama kubwa, kwa sababu barabara imefunguliwa, mafuta yatarudi kwenye bei yake.
Mheshimiwa Waziri, juzi nilisema kidogo, leo naishiwa hata maneno ya kusema. Mheshimiwa Waziri, ninachoweza kusema tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi makubwa anayotuonyesha sisi watu wa Liwale. Tunamshukuru sana. Tunajua hili janga la mvua mwaka huu ni janga la kitaifa, lakini kama ameruhusu ndege yake ije Liwale siku mbili, inakaa hapa Liwale karibia sasa ni wiki nzima nahangaika na Liwale, tunamshukuru sana. Tumezoea kuyasikia haya tukifikiria wenzetu Dar es Salaam, labda huko Moshi, Arusha, lakini sisi tuko Liwale. Mheshimiwa Rais ameamua kutukumbuka kwa namna, tunamshukuru sana. Na tunakuomba tufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Liwale hatuna cha kumlipa. 2025 kura zote ni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli?